Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuweza kuanza biashara ama uwekezaji, lakini changamoto kubwa ni kwamba watu wengi hawana mtaji kabisa. Sasa usikimbilie kukopa ili uweze kuanza biashara. Kitaalamu tunaweza kusema kwamba tunashauriwa ukope kwa ajili ya kuendeleza biashara, sio kukopa kwa ajili ya kuanza biashara. Japo wengi wamefanikiwa, lakini wachache. Lakini changamoto kubwa watu wengi ni kwamba wameingia katika matatizo ya mikopo na madeni, kwa sababu biashara tunasema kwamba lazima uweze kuwa na experience, uweze kuwa na uzoefu, lakini pia uweze kujua usimamizi. Sasa kama ndo unaanza, maana hivyo vitu inakuwa ni ngumu sana kuweza kuifahamu. Sasa kama ni moja kati ya watu ambao hawana kabisa mtaji, haya ni mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuweza lazima kwanza uweze kujiuliza kwamba utauza nini kabla ya mtaji. Sasa haya ni miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia kuweza kupata mtaji, lakini pia yatakujengea uzoefu na experience kabla ya kuanza kufikiria mtaji. Kitu cha kwanza tunasema kwamba fanya kitu kinaitwa pre-order. Manake pre-order ni nini? Ni kwamba unaweka order kabla ya kulipa. Sasa ukishaweka order, manake utanunua ile bidhaa ama utatengeneza, alafu mwisho wa siku ndo unaweza kuiuza. Hii kitu tunasema kwamba pre-order. Manake tumia hii njia kama wewe una mtaji kabisa. Lakini pia kitu kingine tutasema kwamba fanya kitu kinaitwa commission. Commission ni kwamba unaweza ukauza bidhaa au huduma alafu kawa unaweza kupata malipo kwa kile kitu ambacho umeweza kukiuza kupitia nini? Kupitia bidhaa au huduma ambayo umeweza kuifanya. Kwa hiyo cha pili, tumia commission. Commission ni kwamba kuna fedha ambayo unaipata percent kwenye ile bidhaa ambayo umeweza kuiuza. Lakini pia kitu kingine, fanya kitu kinaitwa brokerage. Brokerage ni kuunganisha kati ya mteja na mnunuaji. Kufanya hivyo manake hapa ni kuweza kuconnect kati ya mteja na muuzaji. Ukiweza ku connect hao watu, manake itakusaidia wewe kuweza kutengeneza fedha kupitia hiyo njia. Lakini pia kitu kingine, tumia njia ya freelancing. Hii ni njia ambayo ukitumia ni kwamba unauza ujuzi wako. Kama ni graphics design, ni writing, ama ni mtu ambaye unafanya marketing, unaweza ukatumia hii njia pia kuweza kutengeneza kuingiza fedha. Lakini pia kitu cha mwisho tutasema kwamba kuuza bidhaa au huduma za watu wengine. Hapa mara nyingi sana nazungumzia watu ambao wanaitwa mawinga. Kwa hiyo unaweza ukauza bidhaa ya mtu mwingine ambao wenzetu wanaita dropship. Wenzetu wametengeneza mfumo mzuri tu ambao watu wanaitwa mawinga. Kwa hiyo tumia huu mfumo. Unaweza ukauza bidhaa ya mtu mwingine, mwisho wa siku ukipata faida unaweza ukawa unaingiza fedha. Na hizi njia ambazo ukizitumia kwanza zitakutengenezea ujuzi, na pia zitakutengenezea experience, lakini pia zitakutengenezea branding pamoja na kutengeneza kupata faida na kuweza kupata mtaji kwa ajili ya vitu vyako, kuliko ambaye mtu ameenda kukopa na kuingia kwenye biashara ambayo hata hajawahi kuweza kuifanya. Kwa hiyo ni tofauti kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kama wewe huna mtaji kabisa kuweza kuanza biashara. Mimi Robert Chilongola ni mwelimishaji wa masuala ya fedha. Live it,